Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Yeye kama yeye amekerwa na mimi kuweza kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa katika hali ile ambayo mimi nimemtakia, ana haki hiyo ya kukereka, na mimi sina budi pia kuweza kumwomba radhi kwa kufanya jambo lile. Na ndio kwa nia hiyo hiyo na naomba radhi kwa Mheshimiwa Rais kama picha yangu mimi ambayo nimeposti imemkera na jinsi nilivyomtakia hajapenda, basi nakuomba radhi kama baba yangu, kama Mheshimiwa Rais, kama kiongozi wangu mimi, awamu nzima hii ya 5 tunaelekea awamu ya 6. Mwenyezi Mungu inshallah, yote hii mimi nakuombea Mwenyezi Mungu na ninakuomba radhi kama picha yangu mimi imekukera. Nakuomba radhi sana, na sikuwa na nia hiyo. Nia yangu ilikuwa ni kuweza kufurahisha watu na pia kukutakia wewe siku ya kuzaliwa, kwa sababu sanaa yangu nzima ndo ninafanyaga hivyo, picha zote nafanyaga hivyo, wasanii wengi pia nawatakia heri hivyo hivyo, viongozi na watu kadhaa. Ni jambo ambalo nalifanya na watu wengi wanaelewa, na imetokea bahati mbaya kwamba hii nilioifanya safari hii imechukuliwa katika hali ya tofauti ambayo watu wengi sana tumeshtushwa na hatukutegemea itachukuliwa hivyo. Kwa hiyo ni vizuri pia tukaliacha sheria ikaweza kufanya kazi yake, kuweza kulifuatilia swala ili kuweza kuambia wananchi kwamba nia na dhumuni yangu pia ilikuwa ni nini baada ya kuweza kufanya yote haya. Na mimi najaribu katika nia nzima na uwezo wangu mimi kuweza kuwaelezea wengi sana ambao labda kama kuna wengine pia ambao hawakuelewa mimi dhumuni la picha yangu ile ilikuwa ni nini, basi ndio dhumuni langu hili nimekuja kuelezea hapa leo hii ili muweze kuelewa. Sometimes watu wanakujaga kumjaji mtu tofauti kidogo kwa sababu wanakuwa hawajaelewa anatokea wapi na lile jambo amelifanya, anatokea wapi na lile na kile kitendo alichokifanya na nia yake na dhumuni ilikuwa ni nini, kwa sababu watu wanakuwa hawamjui huyu mtu kiundani. Mimi ni mtu ambaye nimepitia mafunzo ya jeshi, naelewa kabisa uongozi mzima, nimeshurutishwa, nilikuwa kuruti, nilikuwa mdudu, labda bado mdudu pia. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nimepitia na ninaweza kuelewa kabisa mlongo mzima unafanyika vipi. Kwa hiyo siwezi kuwa mmoja kati ya watu ambao wanataka kuja kumkebei Mheshimiwa Rais, na hiyo sio njia. Hata kama nina point ya kuweza kuput through, hii sio njia sahihi ya kuweza kufanya jambo kama hilo. Kama na lolote nataka kumwambia Mheshimiwa Rais, I believe kwamba ofisi yake inaweza ikawa iko wazi kwa ajili ya kuweza kunikaribisha mimi kuweza kusema jambo lolote ambalo linaweza likawa limenikereketa au kuweza kunifanya. Kwa nia na dhumuni ilikuwa niweze kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa, na ni jambo ambalo lipo. Sanaa yetu sisi ya ucheshi pamoja na sanaa nzima ya uigizaji na vitu vyote vilivyopo, sanaa ya muziki na nini na wasanii wote kwa ujumla, ni sanaa ambayo tuko katika nchi ambayo inapokea vitu vipya every single day. Kwa hiyo kusaidia, kwa sababu kama ni hivyo makosa yatakuwa yanatokea watu wengi sana siku zote. Kwa hiyo hatutaweza kuwafikisha watu katika hatua hizi kila siku, kwa sababu tutafikisha wangapi? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunataka tuangalie tu katika mfumo, tukiweza kufanya uchunguzi. Ndio maana naruhusu vitu kama uchunguzi vinafanyika vizuri bila mimi kuweza kusumbua sumbua kuongea kwenye mambo ya habari na nini na vitu kama hivyo, kuweza kuongea tofauti na yale ambayo yanayoendelea. Ni jambo sheria kwa hali hii ya kisanaa katika hali hii ya ucheshi, kama itatokea. Kwa hiyo watu wengi sana walioko chini yangu mimi, wacheshi wengi sana, waigizaji wengi sana wanaangalia kitu gani kinachoendelea na kesi yangu mimi. Kwa hiyo inakuwa inafunza watu wengi pia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunakuwa tunasaidiana. Kwa hiyo mimi ningeomba tuweze kuipeleka katika hali hiyo, na nimeweza kumwomba Mheshimiwa Rais aweze kuangalia hili swala katika hali ya tofauti kidogo, kama kulikuwa kuna hali nyingine ambayo amechukulia yeye kama yeye binafsi. Ni hayo tu. Kwa hiyo kama kuna maswali unaweza ukaniuliza.
Kuna picha umeposti ambayo inafanana na hiyo ya kesi yako.
Yes.
Sasa sijui ulikuwa na dhumuni gani na hukuogopa chochote kwa sababu inaweza ikakuletea shida kama
Hiyo nimesema kama yale nia ya dhumuni yangu inakuwa ni kuweza kufurahisha watu, na siku zote inapotoka hali ya kisanaa inakuwa ni hali ya kuweza kufanya watu wakaweza kuiangalia hili swala mimi nalionaje kwangu mimi. Hili swala ambalo limefanyika sasa hivi mimi nikiliangalia nawezaje kurelate nalo kwenye maisha yangu mimi kama mimi. Mimi nimerelate na kitabu cha mheshimiwa na kulingana na context yake pamoja na kile kisynopsis kidogo cha kwamba kinahusu nini, na relate nao sana kwa sababu president remembers na mimi comedian remembers, nakumbuka kitu fulani, umeshaona. Kwa hiyo wote tunakumbuka jambo fulani. My purpose, na mimi naona my post, yani naona kabisa ni my purpose, umeshaona. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi naona kabisa I can relate, na najaribu kuweka katika hali ya kwamba ni kawaida, umeshaona. Tulikuwa na nia nzuri, tunajaribu kuipeleka kila kitu. Mimi napotoa sasa hivi labda kazi yangu moja, let's say nikitoa joke moja nikasema labda kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Umeona, kama nilitoa mfano hapa nikasema labda kama mfano nikasema sasa hivi labda kwenye joke zangu nikasema labda da, nakumbuka zamani ukitumia nani Blue Band kikopo kikisha au kitupi.
Umeshaona? Ile kikopo inabidi kibaki kwa sababu kinatumika kwa ajili ya sukari, kinatumika kwa ajili ya kuweka chumvi, kuna kutumika siku kuwekea mchuzi, unakuta mpaka imeisha kabisa, ile blue imetoka, imebaki ile bendi tu yenyewe. Umeshaona? Kwa hiyo ukisema kitu kama hicho, kila mmoja anasikia sema, hata mimi mama yangu bana alifanya hivyo kwenye kikopo cha Kimbo. Sasa mama yangu alifanya siku kwenye kikopo cha nini? Umeshaona? Kwa hiyo kila mmoja anakuwa na relate na ile joke. Na mimi sitakasirika kwamba watu wakaibadilisha kulingana na kwamba wanavyo relate nao wao. Ni jambo ambalo tunasema okay, sanaa yangu imepenya na kila mmoja ameweza kuichukua, na that is ndo nia na dhumuni ya mimi kuweza kufanya kazi yangu. Yes.
Hiki kilichokutokea kimekuathiri kwa namna yoyote kiutendaji wa kazi zako?
Yes, kimeathiri sana, sio hata kwa njia yoyote, kimeathiri sana kazi zangu kwa sababu sina simu yangu, sina kompyuta yangu. Ni vitu ambavyo ni vitendea kazi vikubwa sana ambavyo mimi navitumia kwa ajili ya kufanya vitu vingi. Watu wengi ambao wananitafuta kwa ajili ya kuweza kufanya kazi, kuna kazi nyingine ambazo zilikuwa zinatakiwa kufanyika, imebidi ziwe pushed forward kwa sababu ya hili jambo limetokea. Kwa hiyo inaniathiri sana kwa sababu ya jambo moja tu ambalo ninasema lile miscommunication, haikueleweka ni yangu ni nini. Umeshanipata? Ingekuwa labda nafanya kosa na nikiwa naelewa kwamba nafanya kosa, ingekuwa it's a different case. Sasa hapa tunaongelea. Sasa ni yangu na dhumuni ilikuwa ni kumtakia heri Mheshimiwa Rais, na ndio ilikuwa ninachokifanya katika hali ya kisanaa yangu, kwa sababu nataka ni push sanaa yangu at the same time nataka niseme kitu fulani. Kama ninavyosema mimi natoa kitu, natoa na ujumbe. Ujumbe ulikuwa nini? Kumtakia Mheshimiwa nini heri ya siku ya kuzaliwa. Na kazi yangu nimefanya ni nini pale kwa ajili ya kuweza kufurahisha, ni mimi kubadilishana naye position. Kwa hiyo nimefanya vitu vile at the jaribu kuacha vitu vingi, hata investigation ifanyike, na nimeruhusu vifaa vyangu vichukuliwe ili wao waweze kuona kabisa kwamba sina nia ile, sina historia yoyote ya mimi kuweza kufanya hali kama hii. Siwezi kumkebei Mheshimiwa Rais hali ambayo inaonekana watu na mimi naifanya. That is not something ambayo mimi naweza kufanya kabisa. Ndio maana nikamwambia kabisa kama mimi pia nimepitia jeshi, na that is one of the things ambayo mnafundishwa kabisa vizuri jeshini. Wewe kitu cha kwanza kama mwananchi ni mzalendo. Umeshanipata? Na the highest entity ya kwenye nchi kama hii ni kiti cha urais. Sasa kama mzalendo huwezi ukamkebei Mheshimiwa Rais. Umeshanipata? Katika hali ambayo nyinyi tunajaribu kuiweka katika eneo hili. Umeshaona? Kwa hiyo it's against my principles kabisa mimi kufanya jambo kama hilo. Ndio maana nasema yes, imezuia vitu vingi sana ambavyo mimi nakuwa navifanya. Maana naomba tu Mwenyezi Mungu iweze kumalizika haraka ili angalau najaribu kuspeed up vitu vingine viweze kufanyika, lakini kuna vitu vingi sana viko slow na vinaathiri watu wengi sana ofisini kwangu na maishani mwangu in general. Yeah.
Ulikaa masaa mangapi kituo cha polisi, na hii kitu ambayo umeposti ilijaribu kuathiri kivyovyote kisaikolojia? Na hizo nani zako zilizochukuliwa polisi, polisi zina password pia, lazima utoe password, ilikuwaje au kuna baki?
Nimekaa siku nzima actually. Nimekaa siku nzima pale kituoni kwa sababu tangu nimefika asubuhi mpaka usiku kabisa, yani ndio nimekuja kupata dhamana baada ya siku nzima ya uchunguzi na nini. Labda na labda kungekuwa labda tuna barabara za juu nyingi labda tungeweza kufanya mambo kwa haraka zaidi, tukaweza kuwahi mpaka nyumbani kwangu Mbezi tukarudi kituoni, labda ningetoka mapema zaidi. Lakini nikaa pale siku nzima kwa ajili ya kuweza kufanya mambo yote hayo, kutoa maelezo, kila kitu, kwa sababu maelezo ilikuwa inabidi yatoke kama vile yalivyo. Alafu baada hapo simu zangu zikachukuliwa, alafu nyumbani ndo walipokwenda kuchukua kompyuta yangu pamoja na device yangu nyingine. Which hivi vyote ni lazima utoe password kwa sababu wanavyoenda kufanya uchunguzi ndo wanaenda kuangalia. Kwa hiyo walikuwa na password za vitu vyangu vyote na kila kitu changu walikuwa wanacho. Kwa hiyo yes, wameenda kupekua vitu vyangu vyote kuweza kuangalia. Kwa kama kuna kitu ulinitumia simu kama alikujibu mtu, alikujibu, sio jambo ambalo limewahi kunitokea kabisa. Mimi sio mvunja sheria, kwa hiyo sitegemei kwamba jambo kama hili linatokea. Kwa hiyo lazima unapata mshtuko kidogo kwamba okay. Hai, se, kwa hiyo sasa inakuwaje? Umeshanipata. Kwa hiyo ni jambo ambalo limeniathiri kidogo. Kuna kazi ambazo nilishindwa kufanya. Kumbuka hata meneja yangu niligombana naye, kumbuka kuna kazi ambayo natakiwa kwenda kuifanya, nikamwambia sasa sitaweza kudili na watu kwa safari hii kwa sababu akili yangu sidhani kama imetulia, kwa sababu nitaenda kuharibu hiyo kazi ambayo naenda kuifanya. Na kazi yangu inahitaji ucheshi. Ucheshi inahitaji uwe na very pure heart na uwe mtu ambaye umetulia. Yaani kweli ni mtu ambaye na furaha na amani kuweza kufanya kazi yangu mimi. Kwa hiyo yes, iliniathiri sana sana kisaikolojia. Yes.
Labda hii hapa inakupa view gani sasa kwenye kazi yako ya comedy? Labda inakufanya ufikirie zaidi wakati unatunga kichekesho chako tofauti na awali ambavyo ulikuwa unafanya.
Kila jambo linalotokea ni changamoto kuweza kufanya wewe uweze kufikiri. Chochote ninachokitoa hakiwezi kuwa misjudged. Hakiwezi kufikiriwa tofauti. Yaani unapoona mtu anatengeneza hata utani, Wakaupata labda watu wachache na kuna wengine hawajaupata. Kuna jambo moja nakuwa amefeli kufikisha ujumbe kwa watu wote katika uelewa ambao wanahitaji kufanya nini, kuupata. Kama mimi sasa hivi nikisema hivi mnajua 8 mara 2 itakuwa ni ambacho nimetoka kujibu hapa sasa lako lile lile. Nimeshaelezea ni dhumuni ni ile ile.
Baada ya posti yako, Mheshimiwa Kigwangalla alijitokeza kusema kwamba yuko tayari kusimama sheria. Uliongea naye baada ya pale au nini kiliendelea? Unaweza kuongelea?
Sitaweza kuongea details za kitu gani ambacho mimi na yeye tumeongea naye, lakini nimemshukuru sana kwa support yake na kila kitu, kwa sababu amenitetea mimi kama mtu ambaye pia na support kazi zake nyingi sana, na support kazi nyingi sana za serikali ambazo naziona kabisa moja kwa moja zinaingia kwenye eneo langu, na nina uwezo pia kuweza ku raise mkono wangu kuweza kulifanya ile jambo. Na vitu kama vile ambavyo tunavifanya kwenye Tanzania Unforgettable, kuna nini, kuna vitu ambavyo vinafanyika ambavyo vyote vinakuwa kwenye eneo langu ambalo mimi naweza kulifanya. A few days from here now, sasa hivi nitaenda kufanya baadhi ya vitu ambavyo kuna projects ni kubwa sana pia zinalenga kwenye mielekeo hiyo hiyo, na mimi nimeweza kuonyesha support kubwa sana pia kwa mheshimiwa. Kwa hiyo sijashtushwa na yeye kuweza kuonyesha support kwangu, kwa sababu anajua pia na support vitu vingi sana, anajua nia na dhumuni ya vitu mimi ambavyo navifanya na natokea wapi. Ndio maana nikasema tangu mwanzo, ukimjua mtu na ukijua lengo lake na vitu anavyofanya, utaweza kuwa na uelewa zaidi wa vitu kama hivyo. Ndio maana nahisi kama nina kazi kubwa sana kuweza kuelewesha Watanzania mimi ni nani na kwa nini nafanya vitu ninavyovifanya, ndio vitu ambavyo navisema. Kwa hiyo I love the support amenionyesha pamoja na mapenzi na ushirikiano mkubwa sana. Yes.
Labda unadhani kuna tofauti gani kati ya sanaa ya Tanzania na nje?
Ya nje ni kwamba mambo haya yameshatokea zamani kiukweli. Haya mambo tunasema lazima kunakuwa kuna chambo. Unfortunately chambo safarini mimi. Kwa hiyo lazima kunakuwa kuna chambo ambayo litamkuta, likishamkuta wengine wanakula kama somo. Kwa hiyo mimi itanikuta kama chambo, wengine wanakula kama somo. Kwa wengine wenzetu ameshawakuta. Egypt imeshatokea kabisa, comedian amekuwa exiled, hayupo kabisa kwenye nchi, hakai kabisa kwenye nchi. Na hizi zote zinakuwa ni miscommunication na malengo na vitu kama hivyo vinapotokea. Kwa hiyo tunachukulia tu kama changamoto. Ndio maana ni muhimu sana kuonyesha ushirikiano mkubwa sana ili kuweza kuonyesha jamani, mnavyofikiria sio hivyo, hatuko tofauti, wote tunafanya kitu kimoja, tuna lengo moja la kujenga nchi yetu, wote tuna jambo moja ambalo tunaelekea. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea. Kwa hata ikitokea kesho mimi mheshimiwa akasema jamani nachukua jimbo hili, nitalibeba. Nitalichukua hilo jimbo, mimi sitakataa. Chukua waziri, nitachukua waziri, mimi nitakataa nini? Mimi nani nikataa waziri? Umeshaona? Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea kwa ajili ya kuweza kujenga. So miscommunication zinatokea, lakini kama hili umeona limetokea mimi, I don't believe kwamba litamtokea mtu mwingine. I don't, yani naomba hata isimtokee, kwa sababu najua limeniathiri mimi kiasi gani. Yes.
Na kitu gani ambacho umejifunza kupitia?
Nimejifunza kusema kweli mengi, lakini kubwa sana nimejifunza ni kwamba na mapenzi makubwa sana wa Tanzania. Watanzania wananipenda kusema kweli ni wengi sana, yani sana sana sana. Yani wewe mke wako ananipenda balaa. Yani napendwa na watu wengi sana, na nadhani imenipa kitu kimoja ambacho nimepata kama ni deni, na deni moja la kuweza kutoa vitu vingi sana viweze kuwagusa watu wengi sana. Kama jana tu nimetoka kuna sehemu nimeenda, watoto wamepiga, hey, vitoto vya miaka 8 7. Yani, I didn't know kwamba natap hata kwenye industry. Vitoto vina simu wapi? Havina simu. Vimeona kazi zangu nyingine, zimeona vya BSS na nini, wameona kazi zangu. Kwa hiyo nimegusa watu wengi, kwa hiyo unakuta vitoto vinafurahi na nini. It gives you ile inabidi nifanye kakitu kwa watoto, hata nitoe kikatuni. Umeshanipata, nitoe hata kakitabu hata cha watoto na vitu kama hivyo. So imenifanya nimekuwa karibu sana na Watanzania katika level ambayo mimi sikujua kama nimefika. I'm very humble kwenye swala kama hilo. Yeah.
Ushawahi kukutana na mtu kuomba msamaha kama bado hata leo sio kutokea rais, rais pia kila mwezi fanya mchelewa chelewa sasa bila kuomba radhi, unatamani kuambia nini?
Ulizia kwa nini kumwomba rais msamaha, kwa nini usimwombe yule ambaye amechelewa Kwa nini pia katika kusema kwamba rais?
Mm. Nitauliza swali pia na nyinyi, sawa eh? Moja. Ndo najibu kwa kuuliza. Yaani swali langu linaelekeza kwenye jibu lenu yani. Mfano sasa hivi mimi nikakwambia wewe umefanya nini? Wewe umechelewa press. Sawa? Na kuchelewa kwako press umemkasirisha huyu ambaye ni meneja yangu. Nikikwambia hilo, wewe utaniomba mimi radhi au wewe utaenda kumwomba meneja yangu radhi? Utamwomba uliyemkera, si ndio?
Na ndio jambo ambalo mimi nimelifanya, ambaye inasemekana labda nimemuudhi, ndio ambaye nimekuja kufanya nini? Nimekuja kumwomba radhi, na sio mtu ambaye amefanya nini kuja kuenforce ile swala kwamba mimi natakiwa nifike sehemu fulani kwa kosa ambalo nimemfanyia mtu mwingine. Kwa hiyo nimefanya jambo la kibusara zaidi pamoja na kiutu, kwamba nimekuja kumwomba radhi ambaye nahisi au sijui, yani kwa sababu hajasema yeye mwenyewe. Kwa hiyo sijui, yani nahisi kama alija kukera, nashukuru sana na naomba unisaidie haya yaishe, Mheshimiwa Rais, kusema ukweli, kama sijakukera. Kama nimekukera pia nakuomba unisamehe, pia unisaidie haya yaishe. Yaani kwa vyote outcome ni ile ile, ambayo mimi naomba haya yaishe zaidi.
Labda unafikiri ni kwa nini mpaka sasa hivi posti yako haijafutwa na labda kupewa labda kwamba amri ifutwe sasa hivi na bado kuna issue ni kubwa sana sasa hivi?
Yeah. Ndio uchunguzi unafanyika, kwa sababu uchunguzi unaofanyika sasa, ukiambiwa unafuta posti inamaanisha unafanya nini? Unafuta kama ni kesi, unafuta kesi, au kama sio kesi unafuta kitu ambacho sio kesi. Umeshaona? Ni ushahidi mzima ambao unaofanyika hapo. Kwa hiyo uchunguzi ukifanyika mpaka imefika kesi kwa mwanasheria wa serikali, yeye ndo atasema hayo yote. Kwa mimi siwezi kuongelea kwa undani, kwa sababu nataka sasa mimi niongelee kwa undani ili niwe kwenye sehemu mbaya zaidi ya mimi niliyopo. Yaani wewe unataka, kwa sababu wewe utapata habari zaidi. Mimi niko ndani huko, utakuja kunihoji kwenye vinondo vile. Sasa mimi sitaki ifike huko. Wewe subiri yaishe, alafu ndo uje uniulize maswali yako. Usiniulize zaidi kuhusiana na kesi. Nilichokwambia mimi ndo nilicho nacho. Wewe unataka mimi nikwambie nini sasa? Nikwambie nini kwamba kuhusiana na posti sio nifute nini? Kwa nini hujaambiwa sasa ulale ndani? Ah, mimi nikwambie natoa wapi? Subiri bwana sheria aseme. Kwa hiyo mimi hebu nisaidieni nikae nje. Nisaidieni nikae nje. Sababu mtaki kunirudisha ndani. Yeah.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.